Tukisema tulisti mitandao ambayo inafanya vizuri hapa kwetu, of course hatutoacha kuitaja Vodacom. Vodacom ni moja kati ya mtandao ambao unafanya vizuri sana, ukianzia kuanzia huduma, lakini pia kwenye call quality, kwenye internet yake, of course Vodacom wako vizuri sana. Lakini kwangu kuna kitu ambacho natamani Vodacom wakifanyie uhakiki, na hiki kitu kinapatikana katika menu zao. Tunajua Vodacom kwenye ile menu yao ya vifurushi wana menu za aina mbili. Ipo ambayo ni ile nyota 149 nyota 01 reli, and then kuna ile nyota 149 nyota 03 reli. Sasa hii ambayo ya 03, hii ndio ambayo mimi kwangu natamani kuna vitu viweke sawa. Bwana, karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bwana, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Snash TZ ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea habari zangu. Yaani kama nitakapoweka content tu uwe wa kwanza kupokea. Lakini pia wewe kuchukua time yako na kusubscribe kwenye YouTube channel ya Snash Tanzania, of course unaiweka Tech in Swahili katika sehemu moja nzuri sana. Na ukishakuwa tayari umesubscribe, ukiangalia kitu na ukaenjoy, itakuwa ni vyema kama utachukua time yako na kushare kwa wenzako pia, ili na wao waenjoy kile kitu ambacho umekiona. Sasa nimekwambia kwamba Vodacom of course wana menu mbili. Wana ile ambayo ni ya nyota 149 nyota 01 rails. Hii iko vizuri, tuachane nayo. Kwenye ile menu yao ambayo ni nyota 149 nyota 03 rails. Kitu ambacho naomba kirekebishwe, ambako kwangu nimekiona kwamba kinahitaji kurekebishwa. Ukiingia katika hii menu, of course imekaa vizuri sana. Ukiingia pale itakwambia kwanza namba 1 dakika, namba 2 internet, namba 3 jimixie, namba 4 Super Uni, namba 5 kijiweni, namba 6 karibu Vodacom, na pale juu itatokea jina lako la usajili. Kama umejisajili pale Snash, itatokea pale welcome Snash. Sasa kitu ambacho nataka kifanyiwe uhakiki, wakiangalia Vodacom hii menu bana, ukiingia haina back. Mfano labda unaingia kwenye dakika pale namba 1, ukiingia pale itakwambia shilingi 3000 dakika 255 kwenda mitandao mingine, SMS 30 siku 7. Utaona namba 2 pale shilingi 20,000 dakika 1100 Vodacom, na dakika 1500 mitandao mingine. Sasa kitu ambacho kipo bwana, hii menu hakuna back. Vodacom hii menu yenu haina back. Yaani ukiingia katika nyota 149 nyota 03 reli hamna option ya back. Yaani ukiingia kwenye dakika, let's say nimekosea, nimeingia namba 1 nimekosea, nataka nirudi, lazima ni cancel, nianze tena upya kupiga nyota 149 nyota 03 ndo niingie katika menu ambayo naitaka. Sasa kwenye menu kama hii inakulazimu kweli kuanza kurudi nyuma kweli, uanze tena kupiga tena nyota 149 nyota 03 reli ili kuweza kufanya tena chaguzi nyingine. Hakuna baki. Lakini ukiingia katika ile menu nyingine ya nyota 149 nyota 01 reli, pale kuna option ya baki. Hii ya 03 haina baki. Lakini kitu kingine ambacho kipo katika hii menu ni katika ukiingia katika option namba 2. Sasa ukiingia katika hii option namba 2 ya internet, kuna vifurushi vya aina mbili. Kuna namba 1 ambayo ni shilingi 3000 GB 1.2 kwa siku 7, alafu kuna shilingi 3000 GB 3 kwa siku 7. Sasa Vodacom, just imagine kweli nani ambaye atakubali kununua GB 1.2 kwa siku 7 akaacha GB 3 kwa siku 7 kwa shilingi 3000? Hivi vifurushi vyote bei yake ni moja, vyote shilingi 3000. Sasa je, labda mtuambie kuna siri katikati hapa, labda uniambie ukinunua hii ya GB 1.2 speed yake ni kubwa sana kulinganisha na ya GB 3, kwa sababu sijaona umuhimu wa kuniwekea GB 3 na GB 1.2 zote zikawa kwa siku 7. Labda ungeniambia hii GB 1.2 ni kwa siku 7, hii ya GB 3 labda kwa siku moja. Hapa sawa, lakini unaniambia GB 1.2 siku 7, GB 3 siku 7. Hata wewe mwenyewe sasa hivi ambaye uko Vodacom hapa sasa hivi, ambaye unaniangalia, nakupa hii menu, nakwambia hivi, utajiunga kifurushi gani? Kwa Tanzania tunajua kwa jinsi gani sasa hivi bundle limekuwa expensive, data ni expensive, kila kitu sasa hivi ni data. Lakini nani atakubali kuchukua GB 1.2 kwa shilingi 3000 akaacha GB 3 kwa shilingi 3000 kwa siku 7? Bana, hiki ni kitu ambacho Vodacom natamani mkiangalia na mkifanyie uhakiki. Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu. Kwenye YouTube nenda pale search to Snashtz and then utakuta content zangu pale. Hakikisha tayari umesubscribe ili kuwa wa kwanza kupata content zangu. Sasa pia kunicheck kwenye Instagram natumia Snashtz, Twitter natumia Snashtz underscore, TikTok ni Snashtz pia. Bana, asante sana.